Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiy al-karim وعلى آله وأصحابه الذين نالوا بصحبته فضائل لا تعد ولا توصى. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Tunaendelea na matamko ya kuozesha part 2. Matamko yanayoongezwa katika akdi nikah, yanaongezwa matamko ambayo hatujayafundisha. Sisi tunafundisha hapa fiqh Muqaddimat al-Hadramia na Ghaya, ambayo hii ni fiqh ya madhhabu ya Shafi'ia. Tukiingia katika babu nikah, mlango wa ndoa, matamko ya kuozesha katika babu nikah katika fiqh ya Shafi'ia na Shafi'i mwenyewe yameletwa kwa kitendo kilichotendeka wakati uliopita, yani zawajtuka. Wali amwambie bwana harusi, zawajtuka, nimekuozesha wakati uliopita. Hakuna tamko katika fiqh tunaisomesha ya madhhabu ya Shafi'ia ambayo imeleta kitendo kitakachotendeka wakati ujao kama wanavyoweka matamko haya mashekhe. Utakuta shekhe anamwambia wali, wali mwambie bwana harusi, nitakuozesha binti yangu kwa mahari tuliyokubaliana. Hii nitakuozesha ni kitendo gani? Kinaitwa fi'lu mustakbal, kinaitwa kitendo kitakachotendeka wakati unaokuja. Ni kitendo kitakachotendeka wakati utakao kuja. Kitendo hichi hakimo katika matamko ya kuozesha ambayo tunasomesha hapa, tunafundisha matamko ya kuozesha fiqh hapa Shafi'i. Haipo hii kitendo cha fi'l mustakbal, nitakuozesha, fi'l mustakbal haimo. Alafu shekhe tena anamwambia wali, mwambie tena bwana harusi mara ya pili, na kuoza binti yangu kwa mahari tuliyokubaliana. Na kuoza, hii na kuoza ni fi'lu gani? Hii inaitwa fi'lu mudhari, kitendo kinachotendeka wakati uliopo. Kwa hivyo hii fi'lu mudhari ipo, haipo katika matamko tuliyoyafundisha katika fiqhi ya madhhabu ya Shafi'ia. Kwa hivyo fiqhi ya madhhabu ya Shafi'ia kuna fi'lu madin, kitendo kinachotendeka, kitendo kilichotendeka wakati uliopita katika kuozesha. Kuna zawatuka faqat, yani nimekuozesha wakati uliopita. Kwa hivyo wali amwambie maneno haya peke yake. Inatakiwa shekhe umwambie wali, umwambie wali amwambie bwana harusi, zawatuka, kwa maana nimekuoza, nimekuoza Halima binta Jum'a kwa mahari tuliyokubaliana. Na usimwambie nitakuozesha, usimwambie nitakuozesha Halima binti Jum'a kwa mahari, na usimwambie nakuoza Halima binta Jum'a kwa mahari tuliyokubaliana. Kuongeza maneno haya Katika akdi nikah, kuongeza maneno haya ya fi'lu mustakbal, kitendo kitakachotendeka wakati unaokuja katika kuozesha, na kuongeza maneno ya fi'lu mudhari, kitendo cha wakati kitendo kinachotendeka wakati uliopo katika akdi nikah, wakati wa kufungisha ndoa. Maneno haya uliyoyaongeza shehe, umeyaongeza maneno haya ambayo hayapo, ndoa la yasihu. Hukumu yake ndoa hii haisihi. Kwa nini haisihi? Nikupe dalili kwamba haya matamko ya kuozesha rukunun min arkani nikah. Haya matamko ya kuozesha anayoyasema wali kumwambia bwana harusi, haya matamko ni nguzo katika nguzo za ndoa. Sasa ikiwa ni nguzo katika nguzo za ndoa, inatakiwa hii nguzo, matamko haya yaletwe kama alivyoyaleta, kama alivyoyafundisha Mwenyezi Mungu katika Qur'an, na yaletwe kama alivyoyafundisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulete kwa kitendo kilichotendeka wakati uliopita peke yake. Sasa kwa nini wewe uongeze maneno mengine ya kitendo kitakachotendeka wakati ujao na kitendo cha wakati huu? Na wakati, kuna ndoa moja mimi nilikuwa ni shekhe ninaisimamia kwa ajili ya kumfundisha tu walii, sio kwamba mimi ni walii, mimi shekhe si walii. Namfundisha walii aozeshe kwa tamko, kwa matamko ya kisheria. Nimemwambia walii, mwambie bwana harusi, nimekuozesha. Uozeshe kwa kitendo kilichotendeka wakati uliopita. Mwambie bwana harusi, nimekuozesha binti yangu kwa mahari tuliyokubaliana. Wali akaniambia, mimi sijamuozesha jana wala juzi, mimi namuozesha sasa hivi. Mbona unaniambia nimwambie kwamba nimemuozesha wakati uliopita, wakati sasa hivi ndio mimi namuozesha? Akamwambia, sasa kama unanipinga basi ozesha kama unavyotaka wewe. Mimi nakusomesha na kufundisha matamko ya kuozesha ili ndoa isihi. Sasa kama wewe unampinga mwalimu, basi mwalimu hawezi kusomesha. Nikamwambia basi ozesha kama unavyojua. Kaozesha, kwanza nitakuozesha binti yangu kwa mahari tuliyokubaliana. Alafu akarudia mara ya pili, nakuozesha binti yangu kwa mahari tuliyokubaliana. Mara ya tatu akaleta maneno, nimekuozesha binti yangu kwa mahari tuliyokubaliana. Ndoa haisihi kwa asilimia 100%. Kwa nini? Kwa nini haisihi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuozesha Mtume Zainab binti Jahsh. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuwa wali wa kumuozesha Mtume Zainab binti Jahsh. Kwa maana Zainab binti Jahsh hakuwa na wali, kwa hivyo ilibidi Allah ndiye aozeshe moja kwa moja. Sikiliza matamko Allah aliyomuozesha Mtume. Alimuozeshaje? Ingia katika dalili, iko katika surati al-Ahzab. Ingia katika surati al-Ahzab uone Allah anavyomuozesha Mtume kwa matamko. Amemuozesha kwa matamko gani? Amemuozesha kwa fi'lu madhin, kwa kitendo kilichotendeka wakati uliopita. Hajamuozesha kwa kitendo kitakachotendeka wakati unaokuja, wala hajamuozesha kwa kitendo kinachotendeka wakati uliopo. Pamoja na kwamba ndoa inatendeka wakati uliopo, lakini haitakiwi uozeshe kwa wakati uliopo. Yaani uozeshe kama umeozesha juzi majuzi ndio inasihi, lakini ukiozesha ati ninaozesha wakati huu, ndoa haisihi, haisihi. Angalia Mwenyezi Mungu amemuozeshaje Mtume. Sikiliza sura, ingia katika surati al-Ahzab. Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume, Zawajnakaha, tumekuozesha wakati uliopita. Kwa nini Mwenyezi Mungu asimwambie mtume sanuzawijukaha, kitendo cha wakati utakao kuja? Hajamwambia hivyo, atamwambia tutakuozesha wakati unaokuja. Alafu anarudia mara ya pili, nuzawijukaha, tunakuozesha wakati huu. Alafu mara ya tatu ndio alete kile kitendo cha fi'lu madhi ambacho ndio sahihi, alete zawajnakaha, tumekuozesha. Ndivyo wanavyoozesha mashehe hivyo. Mwenyezi Mungu hajafanya hivyo, Allah hajafanya hivyo. Allah ameleta kitendo kilichotendeka wakati uliopita peke yake, hakuna kitendo cha wakati unaokuja wala kitendo cha wakati uliopo. Haya, tumwangalie mtume alivyoozesha. Mtume amemuozesha nani? Ukafu ibn Wadaat al-Hilali. Unaona mtume alivyomwambia Ukafu, anamwambia ya Ukafu, zawajtuka Karimata binta Kulthum al-Himyariya, ewe Ukafu, nimekuozesha wakati uliopita Karimata binta Kulthum wa Himyariya. Haya, mbona mtume asimwambie Ukafu kama wanavyoozesha mashehe leo? Asimwambie Ukafu mara ya kwanza, amwambie ya Ukafu sauzawiyuka Karimata binta Kulthum al-Himyariya, ewe Ukafu nitakuozesha Karimata binta Kulthum al-Himyariya. Alafu mara ya pili anarudia anasema ya Ukafu uzawijuka Karimata binta Kulthum al-Himyariya, ewe Ukafu ninakuoza kwa sasa hivi Karima binta Kulthum wa Himyaria. Alafu mara ya tatu analeta maneno ya fi'lu madhi, maneno ya sahihi, ya Ukafu zawatuka Karimata binta Kulthum al-Himyaria. Mtume hajafanya hivyo. Sasa haya maneno, haya matamko wewe shehe unayoyaongeza katika akdi nikah, umeongeza fi'lu mustakbal na umeongeza fi'lu mudhari katika matamko ya kuozesha ndoa batili kwa 100%. Kwa nini? Haya matamko ni ruknu min arkani nikah. Haya matamko ya kuozesha ni nguzo katika nguzo za kuozesha, katika nguzo za ndoa. Inatakiwa uyalete kama alivyoyaleta Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameleta kitendo filu madhin katika kumwozesha Mtume Zainab binti Jahsh, na Mtume amewaozesha maswahaba zake filu madhin, kitendo kilichotendeka wakati uliopita. Maswahaba zake hajaweka kitendo cha wakati unaokuja wala hajaweka kitendo cha wakati uliopo. Kwa hivyo kuongeza kwako haya matamko, ndoa haisihi. Kwa nini haisihi? Kwa sababu mimi nakupa mfano. Mwenyezi Mungu amepanga swala ya dhuhuri iswaliwe rakaa 4. Wewe ukiongeza rakaa ya 5 katika swala ya dhuhuri itasihi? Haisihi, kwa sababu umeongeza rakaa 5. Mwenyezi Mungu yeye alivyopanga ni vile vile, inatakiwa ulete vile vile. Mwenyezi Mungu amepanga matamko ya kuozesha fi'li madhi, kitendo kilichotendeka wakati uliopita peke yake. Usiweke kitendo cha wakati utakao kuja wala wakati uliopo. Sasa ukiweka nini msawasawa, ukiongeza haya maneno unayoongeza tayari wewe ni sawasawa. Ile swala ya dhuhuri Mwenyezi Mungu ameipanga iswaliwe rakaa 4, wewe unaongeza rakaa 5, swala ya dhuhuri haisihi. Swala ya asubuhi iswaliwe rakaa 2, Mungu ndiye kapanga na mtume wake hivyo. Sasa wewe umeongeza swala ya asubuhi iswaliwe rakaa 3, hiyo swala ya asubuhi itasihi? Ndio sawa sawa na haya maneno unayoyaongeza katika akdi nikah, katika wakati wa kufunga ndoa unayoyaongeza. Ninayasikia sana maneno haya. Kwa hivyo shekhe, usiharibu ndoa za watu, kwa sababu utamfanya bwana harusi na bibi harusi unawazinisha, kwa sababu ndoa haijasihi, unawazinisha.
Na haya matamko anayatamka nani? Walii peke yake. Na walii ahakikishe kwamba huyu binti anayeolewa amemzaa ndani ya ndoa. Kama huyu binti anayeolewa walii hujamzaa ndani ya ndoa, basi wewe hustahiki kumuoza. Umtafute kadhi ndio amuoze. Wewe huwezi kumuoza kwa sababu sio binti yako, umemzaa nje ya ndoa. Umtafute kadhi aozeshe, na utamke hivi hivi. Kwa hivyo ndoa ni jambo ambalo ni ibada. Haya matamko ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona ninaswali, kama ninavyoswali hivi na nyinyi mswali kama hivi. Alafu katika ibada ya hija Mtume amewaambia mahujaji, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi ibada yenu ya hija, muifanye ibada yenu ya hija kama mnavyoniona mimi ninaifanya, mfanye hivi hivi. Na vile vile matamko ya kuozesha, ozesha kama alivyoozesha Mwenyezi Mungu katika Qur'an na kama alivyoozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba zake. Usiongeze neno katika akdi nikah, usiongeze neno katika akdi nikah, usiongeze fi'l mustakbal, usiongeze fi'lu mudhari. Kitendo cha kuozesha ni fi'lu madhin bas, fi'lu madhin. Kitendo hichi kakiongeza Wasilatu Shafi. Wasilatu Shafi kaozesha kwa fi'l mudhari. Hata mtu kachukua kitabu badala ya kuja kusoma kwa mashehe matamko ya kuozesha, yeye kachukua kitabu cha Wasilatu Shafi. Wasilatu Shafi kaozesha kwa fi'l mudhari. Kaozeshaje? Uzawijuka ala ma amara Allah min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Hii ni fi'l mudhari. Uzawijuka ni fi'l mudhari, kitendo kinachotendeka wakati uliopo. Alafu baadaye ndio akaleta fi'l madhi ambao ndio kitendo kilichotendeka wakati uliopita sahihi. Baadaye akasema zawajituka, nimekuozesha. Hili neno aliloongeza huyu aliyetunga, shehe aliyetunga kitabu cha Wasilatu Shafi, amekwenda kinyume na Qur'ani na Sunna. Na Imamu Shafi'i amekuambia fiqhi yangu niliyoitunga kama haikuwafikiana na Qur'ani na Sunna, ipige teke, usifuate, kwa sababu tumeachiwa miongozo mingapi? Miwili, Qur'ani na Sunna. Sasa ikiwa shehe wewe ametunga kitabu kikatofautiana na Qur'ani na Sunna, hakikuwafikiana na Qur'ani na Sunna, haitakiwi ufuate. Na unafuata jinsi alivyoozesha Wasilatu Shafi, umekosea kabisa. Wasilatu Shafi, shehe aliyetunga Wasilatu Shafi amekosea, kwa sababu kuozesha kwake hakujawafikiana na Qur'ani na Sunna, amekosea. Sasa wewe ukimfuata na wewe utaozesha ndoa batili batili, unakosea kabisa katika uozesha. Kwa hivyo ndoa ni ibada, vijana waoe. Mtume anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu watatu Mwenyezi Mungu anawazidishia riziki zao haraka sana na anawafanya wawe matajiri haraka sana. Mmoja wao annakihu yuridu alafafa, mwenye kuoa anaoa kwa ajili ya kutaka kujizuia na zina. Mungu anamtajirisha haraka sana huyu mwenye kuoa. Ndio maana alikuja sahaba mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, maisha magumu sana, yani hata pesa ya kununua chakula ninakosa. Mtume sallam akamwambia yule sahaba, ongeza mke wa pili. Sasa yule sahaba akaona sasa huyu mke niliyokuwa nao kwanza Sina uwezo wa kumlisha mimi mwenyewe, matatizo, ninakosa pesa ya kula. Tena Mtume tena ananiambia niongeze tena mke wa pili, yani nizidishe tena mizigo. Basi akafikiria, akaona, lakini basi ngoja nifuate maneno ya Mtume, kwa sababu maneno ya Mtume yana hekima. Akaongeza mke wa pili, akakaa naye, akaja kwa Mtume sana, maisha yakawa magumu zaidi. Akaja kwa Mtume, ya Rasulullah, nimeongeza mke wa pili, maisha ndiyo yamekuwa magumu zaidi, sina hata pesa ya kula mimi na kumpa mke wangu. Mtume akamwambia ongeza mke wa tatu. Ongeza mke wa tatu. Sasa Mtume mbona ananiambia hawa wawili tu nashindwa kuwapa, kuwahudumia, kuwapa matumizi, tena Mtume ananiambia niongeze tena mke wa tatu. Basi akaona basi asiasi maneno ya Mtume, maneno ya Mtume yana hekima, kaongeza mke wa tatu. Na zamani wanawake walikuwa wanakubali kuolewa hata mtu maskini hana hela anakubali, lakini wanawake wa leo mtu hana pesa akubali amuoe mpaka uwe na pesa. Wale wa zamani wale walikuwa wanakubali hata mtu hana pesa, mwanaume hana pesa, akitaka kumuoa anakubali anaolewa. Kwa hivyo huyu jamaa hana pesa, akatafuta mke wa tatu, kaoa, akaishi naye, maisha yakawa magumu zaidi. Akarudi kwa mtu, ya Rasulullah, nimeoa mke wa tatu, maisha ndio yamekuwa magumu zaidi. Mtume salama akamwambia ongeza wanne. Basi akaona maneno ya Mtume yana hekima, ngoja aongeze mke wa nne. Kaongeza mke wa nne. Yule mke wa nne aliyemuongeza alikuwa na elimu ya uchumi. Kazi yake alikuwa anakwenda porini, anakata kuni, alafu analeta anauza mjini, anapata mapesa. Sasa alivyomuoa huyu mke wa nne ambaye ana elimu ya uchumi, akamfundisha mume wake, ile kazi yake anayokwenda porini kukata, akamfundisha mume wake, akamchukua mume wake twende porini, na wale wake watatu, wake wenzake watatu, nao akawaambia twendeni porini tukafanye kazi. Wote wakawa wanakwenda porini, wanakata kuni, wanaleta kuuza mjini, wakawa matajiri, wakanunua mifugo, wakanunua mbuzi, wakanunua kondoo, wakanunua ng'ombe, wakawa matajiri wakubwa. Unaona maneno ya Mtume alivyokuwa na hekima. Hata huyu sahaba asingefuata maneno ya Mtume akaoa mke wa nne, angebakia kuwa maskini vile vile. Moja kwa amekuwa huyu mke wa nne ndiye amewafundisha wale wake wenzake watatu mambo ya uchumi, waende porini wakakate kuni, wakawa wanakwenda wake na mume wake wanaongozana porini, wanakata kuni, wanakuja mjini wanauza zile kuni, wakatajirika, wakatajirika, utajiri mkubwa wameupata. Unaona hiyo maneno ya Mtume yana hekima. Baada ya kuongeza mke wa nne ndio ametajirika ule sahaba. Unaona maneno ya Mtume alivyokuwa. Kama huyu sahaba asingepata maneno ya Mtume, basi angeendelea kuwa fakiri fakiri, hana pesa, maisha magumu wakati wote. Sasa hivi ameshakuwa tajiri, ana ming'ombe, ana mifugo, kondoo, ana mbuzi, mpaka ngamia. Unaona mwenye maneno ya Mtume alivyokuwa na hekima. Huyu alikuwa sahaba fakiri, amekuwa tajiri kwa sababu ya kuoa. Tena kwa sababu ya kuoa wake wengi amekuwa tajiri kwa sababu ya kuoa wake. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.